Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, juzi kati hapa kuliweza kutokea na sakata kwenye mitandao ya kijamii, na sakata hili bwana lilikuwa linahusisha na kushindana kwa hawa wasanii wa kike, na mtu ambaye alianza kurusha maneno alikuwa ni Zuchu, ambapo Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat aliweza kuandika ujumbe kwamba bwana yeye ni msanii ambaye yuko full package, ni msanii ambaye anaandika, ni msanii ambaye anaimba vizuri. So anasema kiukweli kwa wanawake wasanii, anasema hayupo wa kushindana naye, so labda tu ashindanishwa na wanaume. So ile kauli wadada wengi hawakuipenda, wadada wengi wasanii wa kike hawakuipenda, so wakabidi kila mmoja aanze kurusha lake, akiwemo Nandy, Maua Sama, Ruby, na hawa ndo wale matop artist wa kike ambao tuna wakubali Tanzania, ambao ni Zuchu ndo aliyeanzisha mjadala, akaja Nandy akajibu mapigo, Maua Sama akaja akajibu mapigo, Ruby akajibu mapigo. Kwa hiyo kiukweli ni hatari. Zuchu yeye aliandika hivi: niwashukuru wazazi wangu ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume. Wadada wenzangu nitawaonea tu. Unaona bwana. So Nandy akaja akasema, wow, Mungu ni mwema, mwaka mwingine tena wa kuendelea kuwa balozi wa Guinness Pan Africa. Anasema kwamba and guess what, wame double the digits. Anasema imagine unaamka na dola 250,000. Anasema Jesus, music is soft. So huyu yeye akashangilia kwamba bwana anazidi kuingiza doo kwenye muziki. Maua Sama akaja akasema, hebu wasanii jamani, tupunguzeni mikwala, tutauana kwa pressure. Akaja kucheka. Ruby akaja akasema, ngoma zenu 10 kwa mwezi ndo ngoma yangu moja ya mwaka. Unaona bwana. Sasa WCB wameibuka na gumzo. Wao wanasema Zuchu kwa kila alichoweza kukiongea mbona kama kina ukweli. Kila Zuchu alichoweza kukiongea mbona kama kina ukweli. Kwa sababu gani wanasema hivyo? Fact ya kwanza wanasema Zuchu ni msanii ambaye kwa sasa hivi ana subscribers wengi kuliko wanawake wengi sana hapa Afrika. Tanzania hapa yupo mtu yoyote, East Africa yupo mtu yoyote ambaye anamfikia kwa subscribers huko YouTube, ambako Nandy yeye ana subscribers milioni 1.1, lakini Zuchu ana milioni 2.19. Unaona bwana. Sasa huyu hapa kaja akasema kwamba jana Zuchu alishambuliwa sana na wasanii wenzake wa kike baada ya kusema kwamba hataki ligi na wasanii wa kike maana ni kama anawaonea tu. Kauli hii ilichukuliwa kama dharau, ila yawezekana kweli ikawa kweli, kwa sababu tukisema msanii wa kike anayefukuzana na Zuchu basi tutamweka Nandy, na upande wa namba Zuchu kamwacha mbali sana Nandy. Zuchu ana subscribers milioni 2.19, ana video 179 YouTube. Jumla ana views milioni 368.6. Milioni 368.6. Nandy ana subscribers milioni 1.09, ana video 332, ambapo huyu Zuchu ana video 179 na Nandy ana jumla ya views milioni 164, ambapo Zuchu ana views milioni 368. Anasema Zuchu amejiunga YouTube mwaka 2019 tarehe 29 Januari, lakini Nandy kajiunga YouTube tarehe 5 2016 Julai. Unaona bwana. So hapo unaweza ukaona Nandy alikuwa na miaka mitatu kwenye game. No, sio kwenye game, miaka mitatu toka amejiunga YouTube, lakini Zuchu akaja kujiunga 2019 ambapo Nandy 2016. Kwa hiyo lakini views Nandy ameshapitwa, vile vile subscribers Nandy ameshapitwa. Unaona bwana.
Sasa baada ya kusema vile akaja tena huyu akaweka tena kwamba bwana, ukiangalia msanii ambaye aliweza kuingia naye Zuchu kwenye game kwa mara ya kwanza, walitambulishwa wote katika record label mbili tofauti. Zuchu pamoja na Ibra walitambulishwa wote kipindi kimoja, ambapo Zuchu walitambulishwa WCB lakini Ibra akatambulishwa kule Konde Gang. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti zao za YouTube kule, Ibra ameshapitwa mbali kwa sababu Ibra ana subscribers kama 500,000 na Zuchu ana subscribers hao milioni 2.19. Lakini ukipita Instagram pia utakuta hapa Zuchu ana followers milioni 5 lakini Ibra ana followers milioni 1.7. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema Zuchu akafikisha milioni 5 followers, huku Ibra akiwa na followers milioni 1.7. Ikumbuke wote walitambulishwa sawa na wana miaka miwili kwenye game wote mpaka sasa toka kutambulishwa kwao. Ndio maana sasa watu wameanza kuwalinganisha. Huyu akaja akasema tatizo Ibra hamkumbatii Diamond stejini. Huyu akaja akasema kwamba akumbatiwe kwani Ibra ni mwanamke? Mbona unaandika vitu kama umechanganyikiwa vile? Kwa sababu kwamba kabla ya yote naomba kujua followers ya Walavalava vipi? Kwa sababu kwamba Zuchu ni mtoto wa kike na pia yupo kwenye lebo kubwa. Don't pretend like you don't know anything about the story. Mwingine akaja akasema kwamba na ukumbuke WCB ni lebo iko na zaidi ya miaka 10 huku Konde Gang ikiwa na miaka 4 tu. Kwa sababu kwamba yani unapambanisha mwanamke kwa mwanaume kwa mwanamke. Da, siku zote mwanaume huwezi fananishwa na mwanamke bwana. Kwa sababu kwamba Ibra ndio nani? Tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba huwezi kumlinganisha Zuchu na Ibra kwa Zuchu ni pisikali masela lazima wamwagike kwa wingi. But Ibra ni mkaka wa dada, hatuna shobo hizo kivile. Au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.